Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na sarakasi na mwalimu wako Burhan. Tunaendelea mbele na madarasa yetu. Leo tuna darasa letu la sarakasi ambalo tuko katika sehemu ile ile ya zigzaga. Tunaenda sehemu nyingine leo kupanda glasi namna hizi, glasi za bati kama hizi, unafanya saizi moja, sio zimepishana, ziwe saizi moja kama hizi. Tunapanda zetu katika rola yetu balance hapa, tunaweka ubao, tunaweka glasi nne, tunaweka ubao mwingine, tunasema ni horofa ya kwanza. Tunaondoka hapo tunaenda horofa ya pili ama ya tatu, ya nne mpaka ya tano, lakini kwa sasa hivi tutafanya horofa mbili ili jinsi gani kuonesha. Na ukisheka glasi unachukua ubao unarudi nyuma, au unauweka katika glasi za mbele, alafu unarudi nyuma, alafu unauweka kamili pale pap, ndio unapata kupanda. Kwa hiyo huwezi kuweka glasi afu ukapanda, kwa sababu unapoweka glasi inakuwa ni mguu mzima umekaa katika ubao. Ili urudi nyuma kidogo, alafu unaweka glasi zako, unaweka na ubao, alafu unapanda. Tutaona jinsi gani tunavyopanda. Poa. Maiki yetu haifiki, kwa hiyo tunaweka chini. Kanda yetu kama kawaida, nachukua glasi mbili na kata mguu, narudi nyuma kidogo, naziweka, nachukua nyingine naziweka, nachukua ubao. Ubao ukipokea usizibe zigizaga, uzibe hivi, yani usizibe, uweke hivi ili kwa kupokea pokea sina katikati. Naweka chini Okay, kwa hiyo hapa tumeona klasi yetu ilivyoenda ya zigizaga. Tumepanda horofa mbili kwa leo, horofa mbili. Na tunapanda ya kwanza, pili, afu tenda tutafanya zoezi nyingine jinsi gani ya tatu tunavyoenda. Kwa hiyo upandaji wako ni ule ule kwamba unaweka ubao, unaweka ubao mguu mzima. Ukishaweka ubao mguu mzima, unapochukua glasi unabonyea yale mazoezi ya kubonyea tulikuwa tunafanya, halafu tunakata mguu nyuma hivi pap. Ukikata mguu nyuma unaweka glasi za nyuma kwanza, unapokea nyingine unaweka glasi za mbele, halafu unachukua bao unapanda tena. Jinsi gani nafanya, labda nikuoneshe. Jinsi gani unafanya? Unachukua bao, kwa mfano uko juu pale, bao ushaweka hapa. Ukishapokea glasi za kwanza mbili zile, unakata mguu wako, unarudi nyuma, unaziweka. Ukishaziweka unapokea glasi nyingine, unachukua unaziweka, na mguu uko nusu bado unayumba hapa. Ndio tunasema mazoezi ya kukata mguu nusu, uyumbe mguu nusu. Ukitoka hapo kisha kwa ubao wako, ubao usipokee namna hii. Ukipokea namna hii, lile ringi linakuziba pale, ina maana utakuwa utakosa zile balance kwa mwanafunzi. Kwa alikuwa ambaye analiweza atakupokea hivi ni sawa, kwa sababu analijua liko wapi. Kwa mwanafunzi aupokee ubao kama hivi, umefahamu? Hivi anapata kuliona lile ringi, ushaona? Kwa sababu bado atakuwa zile hisia zake halijui liko wapi, ina maana apokee ubao kama hivi. Asipokee hivi, akipokea hivi anaweza kaanguka, kwa sababu litamziba lile ringi, halijui liko wapi, na yeye anazunguka kwa kutazama ringi. Kwa akishapokea hivi, akishakata mguu nusu huku anayumba, anaweka ubao. Kama akiona kakata ubao bado, aeke glasi za mbele kwanza, arudi tena nyuma, aeke tena hizi glasi. Kama umekata mguu nusu moja kwa moja, basi utaweka ubao moja kwa moja. Kama labda umekata kidogo, basi weka katika glasi za mbele, halafu rudi tena nyuma, weka glasi zote, halafu unapanda. Kupanda kama kawaida. Muda mwingine utakuta glasi zinatika, lakini unaweza ukenda vile vile. Au ukiona glasi zinatika zaidi, mwenzako anakamata karatasi, anachomeka katika glasi. Hapa jinsi gani unaweza kuchomeka karatasi? Unainua ubao kama hivi. Mfano tayari ushajua unatika wapi, kama nyuma. Unainua kidogo, anaingiza karatasi, akiweka tu sawa, unapanda wakati huku unazunguka na wewe. Kwa hiyo horofa ya kwanza iko hivyo, ya pili iko hivyo, ya tatu iko hivyo, ya nne mpaka ya tano. Lakini leo tumepanda mbili, labda tunaonesha tatu nyingine, alafu tutafanya na mazoezi mengine ya zigizaga, kwa sababu haya mazoezi mengine utafanya mwenyewe uko nyumbani. Kwa hiyo hivi kwa jinsi gani tunapanda katika zigizaga letu. Na kushuka yetu ndio vile vile. Kushuka usifanye haraka, wewe yumba uko juu, unakamata pale kama mazoezi yale yale, unakamata pale pap. Ukishakamata unashusha mguu katika horofa ya kwanza hapa au ubao wa chini, halafu unampa mtu ubao. Ashachukua, unaanza kukata mguu, unarudi mbele. Unachukua glass unampa, ukisharudi unarudi mbele zaidi, hapa unayumba. Kwa hiyo hili darasa jingine tutakuja kuonesha jinsi gani unaweza kufanya vipi, jinsi gani kuyumba. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa nifahamika katika darasa letu la zigizaga la ghorofa mbili. Kwa hiyo msisahau kulike na kushare na kucomment vile vile na kusubscribe kwa wale watu wapya katika channel yetu hii ya kujifunza sarakasi Italiano, Spanish na Portuguese. Pia tutaongeza na mazoezi mengine kwa sababu wanafunzi wengi wananifuatilia, nimeambia kwamba tuko katika channel yetu. Kwa hiyo usisahau